Ndio maana ukuta watu wengine wanalaumu ndugu kwamba niliomba mtaji hawajanipa, nilifanya hivi.
Wewe unajua huyo ndugu yako alipewa mtaji na nani mpaka amefika mahali alipo? Wewe kwa nini tu unataka upewe mtaji kirahisi rahisi na ndugu kwa sababu unaona ana maisha, ameshapata hela?
Ndio.
Alianza na yeye, alianza zero. Wewe kwa nini unakimbia kuanza zero?
Na yeye ana malezi.
Na yeye ana majukumu, ana maisha yake. Wewe kwa nini unang'ang'ania ndugu yangu anipe mtaji, anipe mtaji? Mitaji huwa haipewi. Mtaji Mungu alishakupa. Belinda na dada Jennifer ametuonyesha. Huyu si Jennifer, umemsikia ushuhuda wake.
Ndio.
Alitafuta mtaji wa kwenda kufuga, sasa hivi kashapata tayari, biashara yake ya mifugo ya kufuga kule imeshaanza, lakini ametumia nguvu ambazo Mungu amempa kwenda kufanya kazi, kuhudumia watu na akapata fedha.
Mtaji.
Lakini sisi tumefungwa na fikra na ujinga ambao tumerithishwa kwenye mila zetu za kuamini kwamba unataka uanzie juu.
Tegemea.
Unaangalia ndugu yako ambaye alishahangaika akatafuta hela yake kwa shida, wewe unataka tu akupe tu mtaji kirahisi.
Akusaidie.
Hapana. Alafu wanakuwa wa kwanza na wepesi sana kulaumu.
Ndio ile mtu anasema mimi na ndugu zangu wana hela sana mjini lakini hamna kitu.
Hamna kitu, manake nini? Wewe hizo hela uliwasaidia kuwatafuta? Unajua wamehangaika kiasi gani? Huna hata adabu, huna heshima. Unasema na ndugu zangu wana hela hawanisaidii. Wewe si Mungu amekupa nguvu na wewe kama wao walivyopata nguvu. Ukiangalia hao ndugu wanaolalamikiwa wana miaka mingapi kwenye kuhaso mpaka wamefika walipo? Ni muda mrefu.
Ni muda mrefu sana.
Kwa hiyo wewe kwa nini unataka tu udandie treni kwa mbele? Kwenye mafanikio ya ndugu zako unataka na wewe wakupe hela kirahisi rahisi, hujui walihangaika vipi? Hapana. Na wao waende waanze na moja. Nenda kafanye kazi ya nyumbani, tumia nguvu zako, au hata kama ni kazi nyingine yoyote, umepata sijui kibarua cha kubeba zege, cha kufanyaje, pata mtaji kwa jasho lako, ili unapoanza biashara uanze biashara kwa hela ambayo umeitolea jasho.
Hela ya.
Utasikia uchungu na jinsi ya kulinda hiyo hela.